Sema huko nyuma kwamba Mungu aliwahi kuapa. Hivi umeshawahi kumuona Mungu anaapa? Mungu aliwahi kuapa mbele ya Nuhu akasema hakika kama niishivyo. Hem, soma Mwanzo 8. Nataka tutoke kwenye huu mtego wa kibwegebwege.
Mwanzo 8:18 imeandikwa, basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu.
Hebu rudia hapo nyuma. Haya maneno anazungumza Mungu tunayemuita baba yetu na tumwamini mwenye nguvu, na tena anasema ni mkweli. Maneno yake hayabadiliki. Anasema, hebu rudia tena hicho kiapo.
21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Sitailaani nchi tena. Ukumbuke wakati wa Nuhu, Mungu anasema, neno la Biblia inasema, historia inasema kwamba maji yalijaa dunia nzima. Mimi najaribu kupiga picha. Nimeenda huko kwenye nchi za watu, nimekaa kwenye ndege masaa mpaka nikafikiri labda naishi huko. Sasa imagine Mungu anasema alijaza dunia yote maji. Yote ikajaa, watu wakafa wote, wakapona Nuhu na watoto wake tu. Hiyo kitu aliifanya Mungu. Alafu baada ya hapo akasema kwamba hata kaa ailaani nchi tena kwa sababu ya mwanadamu. Leo hii kuna watu wamekaa na wanazungumza very serious na udokta wao, I'm talking to you guys, na udokta wenu unasema eti siku moja Mungu atakuja achome dunia moto. Wewe someni Bible. Someni Bible. Mungu ameapa. Na sio tu kiapo, akasema naweka na shahidi atakayekuwa ananikumbusha. Soma hapo mbele uone shahidi alivyomweka.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Hivi unasikia kiapo hicho? Kwa nini hatusomi viapo vya Mungu? Tunamsingizia kitu kisichokuwepo. Tunamfanya anaonekana ni Mungu katili. Maana kila siku tunasema baba yetu ni mwenye upendo, mwenye upendo, lakini kila siku tunasema atakuja kuwachoma moto wote. How? Eti tutanyakuliwa. Hey, are you stupid?
Top TV, kilele cha mafanikio.